Alfred Mutua amewataka vijana kukumbatia sekta ya ubaharia kama njia mojawapo ya kupata ajira. Na wamiliki wa mashamba yaliyokusudiwa kupiga jeki upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi wamerejea na kudai ardhi zao. Wanji Sostin na mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
Akizungumza katika warsha ya kuingiza kazini baraza la mabaharia, Mutua amesema kando na uvuvi zipo nafasi nyingi za ajira baharini ikiwemo usafiri na hata sekta ya mizigo. Mutua amesema tayari Wizara ya Leba inashirikiana kwa karibu na idara ya uhamiaji ili kusaidia mabaharia kupata stakabadhi za kuwawezesha kufanya kazi katika nchi za kigeni.
Kuna kazi mtandaoni, watu wanakaa online work huko nyumbani, wakati wengine wamelala, uko kazini, wakiamka unalala, inakuwa wanataka 24 hour economy. Online jobs are plenty.
Bunge la Meru halijaweza kuendelea na uchunguzi wa uteuzi wa Linda Kiome kama naibu gavana wa Meru kutokana na kukosekana kwa cheti cha IEBC, kesi ambayo sasa iko mahakamani kwa maelekezi. Spika wa bunge la Meru Ayubu Bundi, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uteuzi, amesema kuwa cheti hicho ni moja ya masharti muhimu na hivyo bunge haliwezi kuendelea na mchakato wa uteuzi huo.
Saa ile hakuna IEBC, nani anatakiwa apeane hiyo stakabadhi ndio shughuli iweze kuendelea? Kwa hivyo sisi tukiwa committee on appointment ya mbunge ya Meru tutangojea mpaka kesho.
Kwa miongo kadhaa mipango ya kupanua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi imekuwa ikicheleweshwa, jambo ambalo washikadau wanatilia shaka. Mwenyekiti wa wakazi wa Chocha Kisayo Safari anasema kuwa baadhi ya wakazi waliokuwa wameuza mashamba yao kwa ajili ya ujenzi wameanza kurejea na kudai ardhi yao.
KAA wakati wana fence ile ukuta, hakuna mtu alicomplain ati hii shamba ni langu na hivi sasa mna fence. Hakuna court order yoyote.
Kutoka 2017 tulipovunjiwa mpaka saa hii tunaona wamekaa muda mrefu bila kurudi kutuangalia ni nani ambaye ana uwezo wa kulipwa hizo shamba.
Kwingineko, wakazi katika kaunti ya Bungoma wameanzisha kikundi cha Sauti Mbadala ili kuhakikisha kuwa wanashinikiza uwajibikaji wa viongozi, wanawake wakilalamikia pakubwa kudhulumiwa kimapenzi wanapotafuta ajira. Vuguvugu ambalo linamiliki idadi kubwa ya vijana chini ya uangalizi wa Evans Kakai sasa wanashinikiza uwajibikaji na ubora wa uongozi.
Hii Sauti Mbadala inataka kupata hiyo fursa ya kuweza kuwasilisha mambo ya wale wako Bungoma, lakini wanaamini ya kwamba mambo yao huwa haizingatiwi sana. Kuna nini decision mingi sana huwa zinachukuliwa, lakini almost zaidi ya 3/4 ya watu wa Bungoma huwa hawahusishwi.
This political class wanajua ya kwamba a poor society is able to govern. And ndio maana hawataki watupatie nafasi za kutuempower, wanataka tuwategemee watupatie shilingi 200.
Kama mwanamke maybe ampata nafasi hivi nomination, ama kuna kazi ambayo imetangazwa, inabidi utumie mwili wako ufurahishe mwanasiasa fulani ndio upate hiyo nafasi.
Na hatimaye ni afueni kwa wanafunzi wanaosomea kozi za kiufundi katika chuo anuai cha Gichugu baada ya kupokea ufadhili wa vitabu zaidi ya 15,000. Joseph Kimemia ni mwalimu mkuu.
These books will go a big milestone in supporting this young one, remembering that this college started just last year in the month of September, and very fast we've been able to grow from 0 students to the current 512 students.